Mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze nafasi ya wadosi kupata mambo yao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Changamwe na watu wa Mombasa, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi, sio? Wana wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Yes. My friends, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Wanatuambia ati nobody can stop reggae. Ati wabadilishe katiba, wapate vyeo zaidi, wagawane mamlaka zaidi. Hawajui ya kwamba vijana mamilioni hawana kazi. Mimi nauliza wewe, mtu ya Changamwe, hata kama hujasoma zaidi, ya priority ni kazi ya vijana hawa mamilioni ama nafasi ya uongozi ya watu wawili watatu? Hao watu wawache nini bwana, wakwende kabisa. Hapana, hapana. Tunaelewana? Ukiona kwa hii mkutano wengi ni vijana, na sio mapenzi yao kuwa kwa hii mkutano, ni kwa sababu hawana kazi mahali ya kwenda kufanya hiyo ajira. Ni kweli ama si kweli? And we must sort out as a matter of priority, we must sort out matters unemployment before we change the constitution to do anything else. Tunaelewana? Jambo la pili, wafanyibiashara wengi hawa watu wa bodaboda, wale wa mama mboga, wale wengine wote, micro, small, medium enterprises, wote wanahangaika mahali ya kukopa pesa. Wengi wa wafanyibiashara hawana mahali pazuri pa kufanya biashara, wanahangaishwa na jua, wanapigwa na mvua, wanasukumwa na askari. Shylock ndio huyo, Fuliza ndio hii, wote wamewekwa kwa CRB kwa sababu hawana namna ya kulipa madeni yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Because of predatory lenders, because of Shylocks, all business enterprises that are small are today in CRB. They cannot do their business because they are suffering from unprecedented interest rates of Shylocks and Fuliza and other predatory lenders. Tunasema hivi, nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tunasema kabla hamjabadilisha katiba ati mgawane mamlaka, ngojeni kwanza tufanye empowerment ya hawa waungwana wapate pesa ya serikali, mahali ya kukopa pesa ya serikali, wasisumbuliwe na Shylock, wasiangaishwe na Fuliza, wasiwekwe kwa CRB, wawe na mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara zao. Mimi nawauliza watu wa Changamwe, mimi nawauliza, kabla hawa watu hawajatuambia nobody can stop reggae, si wangoje kwanza tubadilishe uchumi mpate pesa ya kufanya biashara, ama ni aje? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi, hawa majamaa niliwaambia hii mambo ya BBI muache, kwa sababu bado hatujafanya kazi ile wananchi walitupatia. Vijana wengi hawana kazi, wafanyabiashara wanaumia, wakulima hawana namna. Wakaniambia ya kwamba mimi sijui, lakini kwa vishindo na lazima na blackmail na intimidation walipitisha hiyo BBI kwa bunge la county, wakapitisha county, bunge la kitaifa, senate ya kitaifa, lakini leo hiyo mambo ya reggae bado iko. Iko. Hiyo kiburi yao yote Mungu aliisimamisha, ndio wajue ya kwamba Mbali na mamlaka na vyeo na hiyo ingine, kuna Mungu mbinguni ambaye anajali mambo ya watu wadogo wasiokuwa na kazi. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, my friends, sawa sawa, nawaomba, tunasema mwaka ujao tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaanza hapa chini, tunaanza na mtu jobless, tumtafutie kazi kwanza. Tunaanza na hiyo biashara yake ni kidogo, tumpatie pesa, asisumbuliwe na Shylock, asisumbuliwe na Fuliza, tuinue biashara yake kwanza. Tusaidie mkulima azalishe chakula ili kila mtu apate chakula kwa bei nafuu, watu wasilale njaa. Sijui kama tunaelewana. Tunaanza hapa chini. Sasa utasikia hawa wadosi wanasema, oh, hii mambo deputy president anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi hapa deputy president, si nimesaidia Uhuru tukajenga hii mabarabara? Si tumesaidia Uhuru tukajenga reli? Si tumeunganisha stima? Si tumeunganisha mambo ya maji? Mimi nataka niwaulize, kutafutia hawa nafasi ya kazi na kupatia mama mboga pesa ya kufanya biashara ni kazi ngumu kuliko kujenga hii barabara? Watu hawaje upuzi bwana, wakwende. Hapana, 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 no, hapana. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize swali lingine, sawa sawa. Ile mambo mimi nawaambia hapa, mimi nawaambia what we can do, sio mambo ati nimeota, hapana. Na mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya now. I know what I am saying. Na mimi si wazimu and I am not a fool. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Watu wache bwana mchezo. Ndugu zangu watu wa Mombasa, ndugu zangu watu wa Mombasa, tuko pamoja jameni. Sasa nyinyi mnajua mimi hapa 2007 nilifanya kampeni ya Agwambo, nikamsukuma, nikamsukuma karibu nifungwe huko Hague mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli si kweli? Nimefanya kampeni ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta, nimemsukuma mpaka amekuwa rais. Maraga akalete shida, nikamsukuma mpaka akakuwa rais. Ni kweli ama si kweli? Sasa safari hii nimewaambia jameni, wangoje, wacha safari hii nisaidie hawa vijana hawana kazi, hata niwasukume wapate kazi. Wacha safari hii nisaidie mama mboga, boda boda na hawa biashara wengine, tuwatafutie pesa ya kuinua biashara yao, na tuwasaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Iko makosa nimefanya? Iko makosa nimefanya? Lakini unasikia wengi wao sasa wanaanza kuniweka majina, oh, huyu Ruto sijui ni mkora, sijui ni mwizi. Oh, sasa mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa na support Raila Odinga, walisema mimi ni mtu mzuri. Siku ile mimi na support Uhuru Kenyatta, wakasema mimi ni mtu mzuri. Leo nimesema nisaidie huyu jobless, wanasema mimi ni mkora. Hawa watu si ni matapeli? Wakwende bwana. Wakwende kabisa. Wapotee. Wapotee. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mumeamua? Hebu nione kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler. Hapana. Tafadhali my friends. Na unajua watakuja kutuuzia ukabila.
Oh, sijui wewe ni Mkamba, oh, sijui wewe ni Mkikuyu, oh, sijui wewe ni Mjaluo. Hiyo mambo ya upuzi sisi hatutaki. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki chuki. Tunataka tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto zinazowakabili Wakenya wote. We can only overcome our challenges if we are united. Don't buy fear, don't buy ethnicity, don't buy hate, don't buy division. Standing together, we will be able to overcome the challenges of unemployment, the challenges of food security, the challenges of doing business. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Ndio tumesema safari hii, si mimi nilikuwa mtu ya Jubilee, si huyu Homar alikuwa mtu ya Wiper, si hawa kina Mohani independent, si tuko na watu kina huyu Owen Baya alikuwa mtu ya ODM. Lakini tumesema mwenye Jubilee atatoka, mwenye ODM atatoka, mwenye Wiper, tunaungana sisi wote kwa chama ya mahasla inaitwa UDA, alama yake ni wheelbarrow. Mnakubaliana tuungane? Mnasema tuungane kwa chama kimoja ya UDA ya mahasla wote, na ndio tumesukuma hii wheelbarrow ndio tuweze kuwaibisha hawa watu. Tutafukuza hawa na hii wheelbarrow, wawache kiburi, wawache madharau, tuwaambie ya kwamba hata hii wheelbarrow inaweza kufanya kazi. Sijui kama tunaelewana watu wa Mombasa. Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Nasema kazi ni kazi. UDA! UDA! My friend, naona mambo ni kunoma. Wacha niko hapa na viongozi